Soka Tanzania Bara. Mwendelezo mzuri sana wa Clement Mzize. Choni, unaona hichi kinachoendelea kwa Mzize kinaweza kuendelea na kustay longer kwenye msimamo labda wa wafungaji bora, pengine msimu huu tukamuona Mzize?
Yes. Mimi binafsi naweza kukiona kwamba Clement Mzize amekuwa akifanya vizuri na amekuwa akiendelea kuwa bora kadri siku ambavyo zinakwenda mbele, sio kwamba anashuka chini. Kwa hiyo ni promising player. Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba hiki ambacho anakifanya kinaweza kikaendelea na kikadumu kwa muda mrefu. At the end of the day, mwisho wa msimu, uwezekano ni mkubwa wa yeye kuweza kuwa top scorer. Kwa nini anazungumza hivyo? Kwa sababu kwanza hakuanza na rhythm hii, alianzia chini, baadaye akafika kwenye level ya kwamba akaanza kufanya vizuri. Sasa amekuwa consistent, yani kwa maana amekuwa na mwendelezo tokea ameanza kufanya vizuri mpaka anavyoendelea kufanya hivyo mpaka mchezo ambao ameucheza jana. Na ukitazama aina ya kikosi ambacho kipo ndani ya Young Africans, unaona kabisa kwamba Clement Mzize ataendelea kupata nafasi, na unaona mwalimu kwenye mchezo uliopita kabla ya huu wa jana alimfanyia mabadiliko kidogo, kitu ambacho kilishtua, lakini mchezo wa jana ameweza kumpa muda wa kutosha. The same applies kwamba baada ya hivyo aina ya kikosi pia wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la chini wana uwezo wa kuprovide, awe ni aanze Pacome Zouzoua, awe ni Stephane Aziz Ki, Mudathir Yahya Abbas, wote wanaweza kuprovide. Same applies hata ukitazama kwenye bench, Duke Abuya, Clatous Chota Chama, wote wakiingia wanaweza wakaprovide na kuweza kumpa nafasi ya kufunga. Kinachobakia kitakacholeta ukinzani ni kwamba ni top scorer akiwa na mabao 10, lakini at the same time Prince Mpumelelo Dube akiwa na mabao 9. Kwa hiyo wamekuwa na uwiano ambao sio hautofautiani sana. Hilo linaweza likafanya provision ya eneo la kuweza kufika eneo la mwisho. Ina maana kuna Mzize, kuna Dube, kwa hiyo battle inaweza ikawa hapo. Lakini at the end of the day pia hata kwenye mchezo wa jana kuna nafasi ambazo nilikuwa naona hapa Mzize can score, lakini ni mtu ambaye anaonekana bado ana create chance, bado hajavaa ule uhusika kwamba okay, mimi naweza kuwa top scorer, bado hajawa fox in the box kwamba okay, nimefika kwenye box, hii ni nafasi, ngoja nipige ili niweze kufunga. Amekuwa na uhitaji mkubwa wa kuweza kuona hii ni clear chance zaidi, au mara nyingi analazimisha mpaka kuingia ndani ya box, na akifika anapenda sana kutengeneza nafasi zaidi ya yeye mwenyewe kufunga. Kwa hiyo kidogo hilo linaweza likamlet down, lakini mpaka sasa kwa consistency ambayo amekuwa nayo, mwendelezo mzuri, mimi naamini kabisa kwa kiasi kikubwa ana nafasi kubwa ya kuweza kuwa mfungaji bora.
Sawa, saa 1 dakika 17 tunaendelea hapo hapo katika mchezo husika. Mimi nimevutiwa zaidi pia na namna ambavyo
Na bado kuna mechi zisizopungua 10 ambazo anatakiwa kuzicheza mbele yake. Hiyo ni ishara tosha ya kwamba Clement Mzize huyu amefikia kwenye level ambayo anaanza kuonesha ya kwamba anaweza kuwa mchezaji hatari, sio Tanzania tu bali hata Afrika, kwa sababu ameshafanya vizuri hata kwenye michuano ya kimataifa akiwa na klabu ya Yanga, japo hawakusonga hatua inayofuata, lakini yeye ulikuwa unaona hata akiwa ameanzia bench akiingia, unaona huyu ni Clement Mzize, mchezaji ambaye kocha pengine hakustahili kumwanzishia bench. Ila kitu pekee ambacho mimi huwa mara nyingi sana tofautiana na watu wengi, naona Clement Mzize piki anayozidi kuipata ni piki ambayo cha kwanza anatakiwa kutumia juhudi kubwa kuimaintain, lakini cha pili ndio piki ambayo hatakiwi kumaliza misimu miwili akiwa Yanga. Yaani ndio piki ambayo anatakiwa akimaliza msimu huu vile vile msimu unaofuata akae ajitafakari kama anaweza kuendelea kubaki Yanga ama aendelee kukuza career yake kwa kusonga mbele zaidi. Kwa sababu ni ukweli usiopingika ya kwamba soka la Afrika la Tanzania ndio kuna hatua tumepiga. Klabu ya Yanga kuna uwekezaji mkubwa unafanyika, wachezaji wanaokuja ni wachezaji ambao wana quality nzuri, wanaweza kusababisha kipaji chake kiendelee kukua zaidi, lakini ni ukweli usiopingika yapo mataifa mengi ambayo yametuzidi hapa Afrika na nje ya Afrika. Kwa hiyo atakapotoka kwenda huko inaweza kuwa bora zaidi kwake kuendelea kukua kwa kiwango kikubwa zaidi, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha wachezaji wa Kiafrika wengine wanashindwa kufanya vizuri huko kimataifa ni pamoja na kuchelewa kwenda kwenye ligi zilizo bora zaidi. Unapochelewa kwenda, maana yake unakuwa na kipindi kifupi cha kucheza, then unashuka kiwango kulingana na umri. Kwa hiyo Clement Mzize ni mchezaji ambaye sasa hivi tena sio wa kuendelea kumsubiria, ni mchezaji wa kuanza kumfaidi kwa kile ambacho anacho kwenye miguu yake.
sawa.
Nadhani Mzize anakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao graph zao zinapanda kuanzia msimu unapoanza, tangu ambapo aliaminiwa na Nabi mpaka hivi sasa grafu ya mabao yake inakuwa. Msimu uliopita alimaliza na magoli 6. Msimu huu ana magoli 10 mpaka hivi sasa.
10 mpaka sasa hivi.
Na ukitazama ana michezo 11 ambayo imebakia kuja kutamatisha kile ambacho yeye alikifanya. Nadhani ukija kuangalia kwenye kikosi cha Yanga, Mchezaji ambaye kwa hivi karibuni ambaye alifunga magoli mengi nadhani ni Mayele. Kwenye msimu wa kwanza Mayele ambao anafika alifunga magoli 16, msimu wa pili akafunga magoli 17. Sasa hivi mechi 11 kwa Mzize, kama tayari hii michezo ambayo imefika mpaka hivi sasa amefunga magoli 10, naamini kama ataendelea kuaminiwa kwa nafasi ambayo anaifanya na ataendeleza hiki anachokifanya, ana uwezo wa kufikia hiyo magoli 17, kwa maana magoli 7 kwenye michezo 11 ni kitu ambacho kinawezekana kufanya kwake.
Yeah.
Lakini advantage ambayo nyingine Mzize anayo ambayo inamtofautisha na wachezaji wengine ni kwenye kutengeneza. Hata msimu uliopita Mzize alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamehusika kwenye kusuka magoli mengi kwa maana ya kutengeneza assist. Na advantage yake ni kwa sababu ana uwezo wa kucheza maeneo mengi uwanjani. Ana uwezo wa kucheza kama nambari 9, ana uwezo wa kucheza pia kama mshambuliaji ambaye anatokea pembeni, kwa maana ya kucheza kama winga ambaye anashambulia. Lakini ukija kumtizama Mzize, advantage nyingine ambayo anayo, uwezo wake wa kukaba kwenye timu ya Young Africans, kufanya pressing zile, kuanza mashambulizi, kuzuia kuto kuanza mashambulizi kwa mpinzani wake, kwa maana ya kwamba timu mpinzani wanapoanza kufanya build up, Mzize ana uwezo mzuri wa kuja kukaba, pumzi yake inamruhusu, uwezo wake wa mwili, umbile lake, morphology yake ambavyo inazungumza, ni miongoni mwa wao wachezaji. Umri wake na kile ambacho anakifanya vinaendana kwa 100%, na mimi ninaamini kwa hiki Mzize ambacho anakifanya na ana uwezo wa kuendelea kukifanya kwenye hii misimu, bado ana muda mwingi wa kuendelea kujikuza na kuendelea kuwa bora. Yani kwangu mimi kama Yanga bado ataendelea kubaki naye kwa mwaka mmoja zaidi, bado ninaamini ni advantage kwake, kwa sababu misimu yote ambayo tunazungumza mpaka hivi sasa bado Mzize hajawahi kusimama kama standing man peke yake alone kwenye eneo la Young Africans akaaminiwa kama ni mshambuliaji wa mwisho. Sasa hivi licha ya kwamba anafanya vitu vyote hivi, lakini bado Dube ndio mshambuliaji nambari 1 kwenye kikosi cha Young Africans. Misimu iliyopita, mfano msimu uliopita bado alikuwa anaingia toka akina Gede kwenye kikosi, akina Msonda kwenye kikosi. Msimu wa nyuma alikuwepo Mayele ambaye pia alikuwa anafanya vizuri kwenye kikosi chake. Kwa hiyo bado mimi Mzize sijamuona kama akisimama yeye peke yake kiasi cha kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akaaminiwa akategemewa kwamba sasa hivi Mzize ni package, tumwache yeye peke yake kama yes, asimame mbele kama ambavyo Dube anasimama kwenye eneo la mwisho.
Bado.
Kwa hiyo kwangu mimi Yanga ambavyo wanamng'ang'ania kuendelea kumbakisha kwenye kikosi, na mimi naamini wapo sahihi, kwa sababu bado ni mchezaji ambaye anakuwa, kama huu ni msimu wake wa 3 wa 4, na anakwambia kwenye misimu yake yote hajafikisha goli 9, bado ninaamini kwenye huu msimu kama Mzize atasalia akifunga goli zaidi ya goli 15, alafu msimu unaokuja kama ataendelea na performance hii, ninaamini bado Yanga wanaweza wakapiga dili zuri zaidi na wakapata pesa nzuri, na mchezaji akaenda kupata timu sahihi ambayo akawa ameondoka kwenye muda ambao hata yeye anajiamini kwamba ninaweza nikasimama kama striker kwenye klabu yoyote, nikasimama kwenye klabu ya Simba, nikasimama Azam, nikasimama Yanga, na bado mtu akanitegemea kwenye kufunga back to back kwenye kikosi changu, kwa sababu watu waamini hivyo kwamba inawezekana Mzize anafunga sasa hivi hana pressure yoyote. Yani sasa hivi kila kitu ambacho Mzize anakifanya mtu hampi mzigo ule wa kwamba ni mchezaji ambaye tunamtegemea. Unaona Dube ambavyo analalamikiwa.
Yeah.
Dube sasa hivi ni second top scorer kwenye ligi, lakini Dube akiingia kwenye mechi akikosa magoli mawili akafunga goli moja, watu watamlaumu kwenye kikosi kwamba kwa nini Dube amekosa nafasi mbili, kwa nini hajatumia nafasi zote. Kwa hiyo mimi naamini pia hata Mzize angekuwa anategemewa kama hivi Dube akasimama pale, Mzize akakosa nafasi mbili tatu akafunga goli moja, watu wangekuja juu na kulalamika kwamba Mzize tunamtegemea kwenye eneo letu la umaliziaji, kwa nini anatumia nafasi 5 kwenye kufunga magoli mawili? Ni vitu ambavyo pia watu wanatakiwa kuvitazama. Kwa hiyo mimi naamini Mzize bado ana muda wa kuendelea kujifua, wa kujiamini na kujitengenezea confidence zaidi, kwamba endapo siku akitangazwa kwamba mwalimu anamwambia bana, mimi nakuchukua wewe ndiye ambaye ninakutegemea kwenye eneo langu la umaliziaji, still Mzize ataendelea kufanya hiki ambacho anakifanya kama anavyofanya sasa hivi, lakini akijaziwa pressure ya mapema inawezekana ikamtoa hata kwenye njia ya hiki ambacho anakifanya, inawezekana ikamtengenezea pressure ya kwamba watu wanahitaji ni deliver kikubwa zaidi ya hiki ambacho nakitoa, na mimi binafsi kama Mzize sijiamini kama bado naweza kudeliver hiki kitu. Kwa hiyo superb kwake.
Sawa. Saa 1 dakika 37. Mnatarajia kumpa muda gani?
Japo wakati wa dakika 30 ile ya kutoa pesa ilishafika na pesa ilishatolewa.
Ilishafika, eh?
Kwa hiyo wakati huo tupige simu kabisa.
Basi tutoe kwanza pesa. Tupige simu kwanza.
Sawa,
Tukirudi tutajua muda ambao, maana Cheo amezungumza kitu hapo kwamba Young Africans bado hawajamwamini Mzize moja kwa moja kwamba Sasa ndo muda wake wa kushine. Let him shine. No, bado kwa Mzize.
Clement.
Ndio.
Na Cheli Tengano, mnadhamiria Clement Mzize kumpa muda gani ili awe hapo ambapo nyinyi mnapataka?
Ndio. Binafsi mimi naona Young Africans wenyewe wanamkaba Clement Mzize.
Una maana gani she?
Nina maana ya kwamba ndo wakati, yani ndo muda. Hakuna muda mwingine ambao unaweza ukasema unaweza ukampa wakati gani. Kama ameweza kuonesha quality sasa hivi, it is time for him kuweza kushine. Na namna gani ambavyo anaweza akashine? Kwanza kuwekwa kama frontman, yani kuwekwa kama frontman kwa sababu sijui yani kwamba bana huyu ni mfungaji anafanya vizuri, kati ya wachezaji ambao wapewe kipaumbele Clement Mzize, na anaweza akawaofa kile kitu ambacho wanakihitaji.
Yaani wasiwaekee watu wengine, wamtangulize kwa sababu kashafunga.
Number one, ukishampa hiyo nafasi akawa na kujiamini, anaweza akafanya vizuri zaidi ya hicho ambacho anakuwa anakifanya, kwa sababu nimezungumza hata kwenye mchezo wa jana, nilikuwa namuona Clement Mzize anaweza akaingia kwenye nafasi ambayo nasema okay, hapa anaweza kushoot either kuscore, lakini bado ana ile notion ya kwamba inabidi ni anacheza, anaweza akacheza pasi kwenye eneo ambalo unajiuliza mbona angeweza kushoot, na unashangaa mpira unakwenda unapotea. Kwa hiyo mimi naamini huu ndo muda wake, anaweza akapewa nafasi. It's either ndani ya club aweze kwenda kufanya vizuri, lakini kama club wanaamini kwenye wachezaji either wengine wa kimataifa, unaona sasa hivi kuna Prince Dube, lakini hapo hapo alikuwepo Baleke, sasa hivi hatumuoni. Unaweza ukashangaa tena wanamleta mchezaji mwingine eneo la juu, it means tayari bado anakuwa shadowed. Sasa kama zimekuja offer, as it is said, offer za kutosha kutoka huko nje, then kama potentiality ya kwanza wameona okay, sisi hapa tunahitaji wachezaji wa aina hii, huyu bado tunaye kwa sababu hizi na hizi, lakini imekuja ofa, mnaweza mkampa nafasi ambapo mnaamini anaweza akaenda huko akapata nafasi ya kucheza na kile kipaji chake kuendelea. Lakini kama akiwa anabaki kuwa shadowed, tena tusione hiki kitu alichonacho. Unaweza ukashangaa yeye sasa hivi ana magoli 10, lakini at the end of the day top scorer anakuja mtu mwingine, na watu wengi anaweza akawa wanatazama tu kuona kwenye labda kuwa top scorer, lakini until now mimi Mzize ameisha ni prove kwamba he's a top quality player.
Sawa.
Kwangu Mzize hana tena muda wa kupewa. Huu ndio muda wake kwangu.
Na unaungana na Choni.
Huu ni muda wake, sio tu kuaminika Yanga, hata kutoka Yanga, kwa sababu kama hata kutoka Yanga, kwa sababu kama kuna timu zilizopo kwenye ligi ambazo zimetuzidi na timu ambazo imeizidi mpaka Yanga pia kwenye mafanikio, zinaona ya kwamba ni mchezaji ambaye wanastahili kumchukua.
Sawa. Hata?
Tafsiri yake, hata kama mnataka kukua, wao pia wanalo jicho la kuona. Kama wewe unamuona bado hajafika kwenye level ile ambayo unaiona kwamba Mzize ndo anapaswa sasa hivi kuondoka, lakini wao tayari walishaona kwamba huyu ni promising player, kwa sababu sio kila mchezaji anasajiliwa akiwa kwenye peak. Kuna mchezaji unaweza ukamsajili ukiwa unajua kabisa huyu nikimchukua akakuwa kwangu kwa msimu mmoja, naweza kuja kumfanya kuwa mchezaji, anaweza kuja kuwa mchezaji mkubwa sana. Na ukizingatia hizo timu wanataka kwenda, wametuzidi kuanzia facilities, level ya wachezaji walionao, lakini pia hata namna ya wanavyoendesha ligi zao. Kwa maana yake akienda kukua huko, kwa sababu wao pia wanajua kwamba yule bado hajawa mchezaji wa kutegemewa Yanga, kwa nini wanamtaka? Maana yake ni mchezaji ambao wanajua ana kitu ambacho hata akiwa kwenye hizo timu kwa muda mmoja, msimu mmoja au msimu miwili mbele, anaweza kuja kuwa star akawapa kitu kikubwa. Kwa hiyo ndio muda sahihi wa yeye kutoka, kwa sababu mpaka wanamuona walishaona kitu ambacho kama sio sasa, kesho itakuwa bora zaidi kwa Mzize.
Yeah. Cheo bado unarudi kwenye msimamo wako.
Mimi nipo tofauti, yani nipo tofauti kabisa na wao. Na kitu ambacho kinanifanya niwe tofauti, mfano hapa Peter anasema kwamba wachezaji hawa wanatakiwa kutoka, watoke waende sehemu gani? Yaani hilo ndio
Labda
Kwa
swala la kujiuliza.
wauzwe.
mfano Mzize sikahusishwa na timu mbili Morocco.
Mfano sasa hivi, mfano sasa hivi Mzize anatoka anaenda kucheza Wydad, si ndio? Anaenda kucheza Mamelodi. Hizi timu si tunakutana nazo kwenye ligi ya mabingwa. Na sasa hivi Mzize, yani kuna vitu viwili ambavyo watu wanatakiwa kuvielewa. Mfano mchezaji ambaye unamhitaji atoke. Mfano sasa hivi Mzize anatoka na miaka 22, si ndio? Anatoka anaenda kucheza Wydad. Mfano unataka kuniambia Mzize akicheza Wydad kwa miaka miwili, labda kwa miaka 24, ana uwezo wa kwenda kucheza na akaondoka akaenda kucheza ligi ya Ulaya? Unaamini hivyo?
No.
Kwenye miaka 22 Mzize akitoka akienda kucheza labda Wydad, akaenda kucheza labda Mamelodi, anaweza akatoka pale Mamelodi akaenda kucheza labda EPL au vipi?
Mamelodi,
Unaamini hivyo?
Kucheza EPL ni ngumu, lazima apitie kwenye ligi nyingine.
Okay. Kama ni ngumu sasa, kama ni ngumu, basi amini ya kwamba unapomchukua Mzize unampeleka kwenda kucheza Wydad, na Wydad unaenda kucheza nao ligi ya mabingwa, huyu Wydad utakutana naye, atakuja akufunge. Ili wewe sasa uwe na quality ya kuja kushindana na Wydad, Usimuuzie silaha ambazo unaziamini hizi silaha atakuja kuzitumia kesho kuangamiza wewe. Mfano sasa hivi tunazungumza Kiple aliuzwa kwenda aliuzwa na Azam.
Kuna MC.
Kiple huyu sijuzi kaja kuwaua Yanga. It means hizi quality ambazo sisi tunazitoa kwenda kwenye hizi timu za daraja ambazo tunaziamini kwamba ni timu bora, sisi pia tukizifanyia vitu ambavyo vinaonekana kufanyiwa kwenye hizo timu. Mfano leo Mzize akapewa kitu ambacho anatakiwa kwenda kupewa Wydad, akapewa nafasi ambayo anapewa Wydad, akacheza akiwa na Young Africans, bado Mzize anaweza akaonekana na timu nyingine akatoka nje kutokea Tanzania akaondoka kwenda nje hata bila kupita kwenye hizo timu. Kama unaamini kwamba Mzize akitoka hapa kwenye umri wake akienda Wydad anaweza kwenda kucheza Ulaya, anaweza kucheza huko, hiyo ni advantage kwetu, ni faida. Lakini kama unaamini Mzize anatoka anaenda kucheza Wydad, anaenda kucheza hizi timu na bado atazunguka hivi kama ambavyo amezunguka, alafu atakuja kukutana na sisi, hiyo sio faida kwetu na bado inabaki kuwa hasara kwetu.
Na ndio uhalisia.
Mimi ninaamini kama sisi pia tukatengeneza hawa wachezaji kwenye madaraja haya ambayo tunayazungumza na wachezaji wakazisaidia hizi timu za kwetu Tanzania, kuna siku ambayo pia Tanzania itazungumzwa kama ambavyo hizo timu zinazotajwa zinazungumza. Leo hii Ahly anaweza akamzalisha mchezaji ama akamchukua mchezaji kutoka kwenye timu za ligi yake pale pale, mchezaji akakua akaja kucheza kwenye daraja la juu na akaondoka akaenda kucheza kwenye timu kubwa, timu za Italy, timu za wapi, akatokea Ahly. The same mimi pia naamini Simba na Yanga zina uwezo wa kutengeneza hawa wachezaji na zikawafanyia marketing, wakacheza dhidi ya hizo timu ambazo zinaonekana, dhidi ya Mamelodi, dhidi ya Ahly, wakaonekana kwenye hivyo viwango na wakaondoka the same wakaenda kucheza Ulaya. Kwa hiyo kwangu mimi ninaamini Mzize bado ana uwezo wa kuonyesha kiwango chake akiwa na Young Africans. Yaani siamini watu wanamuhitaji Mzize akaonyeshe kiwango akiwa na Wydad. Yaani kiwango gani akaonyesha akiwa na Wydad?
My take.
Sawa.
Hata akiwa na Young Africans ana uwezo wa kuonyesha kiwango na akapaa akaondoka.
Sasa mimi nataka kuuliza kwa wote hapa ndani, Mzize huyu tukimchukua leo tukampeleka Wydad, atafanya ile ambayo anayafanya kwa sasa hivi Young Africans?
Hapana, anaweza asiyafanye kwa kiasi hicho. Anaweza akaenda Wydad kwa competition ambayo aliokuwa nayo asipate hata nafasi ya kucheza.
Yes, hicho.
Then at the end of the day hata kile kidogo ambacho tunamuona alichonacho kikapotea. Lakini kama amekwenda kule amepata nafasi ya kucheza kwa sababu ni quality yake, yani ameonyesha in and out hata kwenye mechi hizo hizo ambazo Young Africans wamekwenda kukutana na timu ngumu. It means kwamba uwezo huo anaweza akawa nao.
Mbona hujaeleweka?
Wasiwasi yani anakwenda kucompete.
Yeah.
Kwani akiwa Yanga acompete?
Ina maana tulia sana nikwambie.
Choni kama namuelewa kidogo.
Competition iliyopo Yanga na iliyopo Wydad ni tofauti. Yanga kwanza angalia Young Africans ana compete na anaonesha, lakini still nimezungumza na nauhakikishia 100%. Sio frontman. Clement Mzize sio frontman. Imagine na yuko Young Africans.
Sasa inabidi kidogo apewe muda kidogo kuwa frontman ili aweze kujisimamia
Sasa
Sasa si
vizuri kwenye huo
sasa je, sasa
ndio hicho nilichoongea mimi hapo?
frontman.
nakuja sasa. Je, Young Africans watampa? Nimetoka kuzungumza. Si upo sasa hivi Dube, lakini bado kuna speculations kwamba Young Africans wanahitaji mtu kwenda kusimama pale juu. It means after in and out watakuwa wakileta wachezaji wengine ambao wanakuja kukaa kwenye nafasi hii.
Lakini nafikiri nyinyi makocha, tuje kwenye eneo la ukocha, na wewe ni kocha na nafikiri wewe ni kocha msaidizi. Na wewe ni kapteni. Kwa hiyo nimekaa na kikosi hapa.
Ndio.
Kocha huwa anaangalia sana mazoezini, si ndivyo?
Kabisa.
Yeah, na muda mwingi pale mazoezini ndo anaona huyu, huyu na huyu.
100%.
Yaani kocha, mimi nafikiri kocha ni mtaalamu. Ndio maana tunamwamini, na ndio maana akizingua tunamfukuza na tunampiga mikwara ya hapa na pale.
Ndio. Kabisa.
Nafikiri kuna kitu ambacho labda anakionyesha mazoezini yeye na pengine washindani wake ambao wanashindania namba moja ambao wanaichezea, na pengine inamlazimu kocha kufanya mabadiliko ya hapa na pale. Kuna kitu extra labda kidogo akikiongeza, kwa mujibu wenu nilivyowasikia hapa, anaweza akawa frontman. Maana huwezi tu kupewa frontman kwa sababu wewe labda ni Irene, si ndivyo? Lazima umshawishi mtu kwenye huyo Irene wako, una nini cha ziada ambacho unacho.
Okay. Mwalimu anamuona kwenye mazoezi, si ndio?
Yeah.
Na yes, kwenye mazoezi anafahamu zaidi kwamba huyu, unaona mchezo uliopita aliweza kumtoa mapema, lakini mchezo wa jana amemchezesha dakika zote. Kwa hiyo ina maana alimprove kwenye mazoezi kwamba okay, huyu kuna kitu ambacho amenionyesha mchezo uliopita kwenye mazoezi, mimi naweza yani ana ile endurance, uwezo wa kustahimili, naweza nikamchezesha dakika zote.
Labda alimprove kwenye mazoezi. Yes.
Lakini sasa unajua hata mwalimu Tunaona inaweza kuwa kwenye kiwanja cha mazoezi anaangalia wanavyofanya mazoezi, lakini still huwa anakuwa ana plani zake, yani ana plani zake kwamba mchezaji fulani ninahitaji acheze kwenye kiwango hiki au kwenye level hii, na akiwa anatazama kuanzia kwenye mazoezi au kuanzia mechi zilizopita, kuna mchezaji ambaye anaweza akawa anaona kuna kitu ambacho anaweza akaniongezea zaidi ya hiki ambacho anakifanya, baada akaendelea kumpa nafasi. Kwa hiyo yani mimi nitastiki pale pale kwamba kinachohitajika ni Mzize kuaminiwa moja kwa moja ndani ya Young Africans, yani kwa ambavyo ameisha prove, yani ni kuaminiwa ndani ya Young Africans, kuweza kupewa ile ability ya kwamba wewe una uwezo wa kusimama pale juu, wewe una uwezo wa kutupa sisi magoli tunayoyataka, wewe unaweza ukawa top man ndani ya hii team. Akishapata hiyo notion kwenye yeye mwenyewe akafahamu, okay, mimi naweza nikaisaidia team, trust me, hiki ambacho tunakiona tutaona ambacho ni zaidi ya hiki ambacho tunakiona. Lakini kama ikiendelea hivi hivi, ndio huyo huyo Mzize tutamuona hivi nini nini, misimu imeenda imerudi, at the end of the day imefika hatua kwamba unamuona kwenye timu zingine hata ambazo sio top teams.
Yes. Mimi naomba nimalizie kitu then tuende kwenye nanili na hii mtaifikiria wote kwa pamoja.
Na mimi naomba hata sekunde.
Yes, nitawapa.
Mimi nina hoja ambayo alizungumza Cheo, natamani kujazia kitu au kusema kitu
Yes, nitawapa. Yes. Ehe, nitawapa. Mimi ni muumini sana wa mtu ambaye anajituma kwa ajili ya maendeleo binafsi.
kabisa
Mimi ni muumini sana wa wewe ulipo ni uwajibikaji wako wewe binafsi. Mimi ni muumini wa hilo kwa sababu nimeamua kuwa hivyo. Na nimeona watu wengi ambao wamejisimamia wamefika mbali sana wenyewe kwa malengo binafsi. Yaani wewe usisubiri malengo ya timu. Usisubiri malengo sijui ya kocha.
Yes.
Kwa sababu kila mtu ana malengo yake.
kabisa.
Si ndivyo? Mimi ni muumini kwa hayo yote na nimeshuhudia kwa mastaa ama mastriker mbalimbali. Mfano nikisema Mayele. Mayele alikuwa ni muumini wa malengo yake binafsi.
Kujipambania
Kujipambania, si ndivyo? Yaani timu labda inatafuta ubingwa, lakini anatafuta kuwa mfungaji bora, si ndivyo? La, kwenye malengo ya timu wewe utakuwa unatafuta malengo yako binafsi na yes, na yanaisukuma timu kufikia malengo yake.
ambayo linazidi kidogo kwenye malengo ya timu.
Ndio maana hata akauzika kwenye timu kubwa na mpaka leo yupo. Kuna wachezaji wangapi ambao waliuzika kwenye timu kubwa na wakashindwa hata kufanya ambacho walikifanya. Tanzania hapa tumewatoa kina Miquissone, wameenda Ahali, pengine wameishia benchi,
Hata Chama na kina
Chama naona
Tuisila na wengine. Ni kwa sababu labda pengine timu ilikuwa ikiwa na malengo ambayo pengine wao yaliwaboresha, lakini sio wao wenyewe binafsi walikuwa na malengo ya kuiboresha timu ama kujiboresha wao wenyewe. Kwa hiyo nafikiri hata hili swala la wao wachezaji wetu wa hapa ndani na wengine ambao wameuzika kina Selemani Mwalimu, ifike mahali pia wawe na malengo binafsi. Mimi niliwahi kusikia kwa mchezaji mmoja Manzoki, aliambia yeye ilifika sehemu alikuwa akifika labda kwenye timu mpya anakuta watu hawataki kumpa ushirikiano. Kwa sababu gani? Timu sina malengo ya kuwa bingwa, lakini kila mmoja pale ndani ana malengo yake. Umeshaelewa? Na umekuta ufalme, ndio hicho ambacho tunasema anaenda Morocco. Anaenda Morocco atakuwa na ile ufalme ambao ulikuwa nao Young Africans. Na pengine sasa akifika kule afanye nini? Aimprove yeye binafsi, aimprove mazoezi. Manzoki nampa siri mchezaji yote ambaye anasikiliza hapa. Alikuwa ananunua zawadi, ananunua mpira, ushaelewa? Ananunua viatu.
Anampa nani?
Anawapa wachezaji wa timu ambao amefika.
Wa timu yake au?
Sasa amefika timu haimpi ushirikiano. Amefika hapa, amefika labda AS Vita, amefika wapi? Amefika kwenye timu kubwa huko, amefika hadi China. Anafika kule wa China hawampi ushirikiano pengine.
Kwa anatengeneza mazingira ya kujiweka karibu.
Wachezaji. Na sio wachezaji tu wa Kichina, wachezaji wa timu mbalimbali, sababu timu si ya kimataifa.
Ndio.
Wametoka Kazakhstani, wametoka wapi? Kutoka Uingereza, ushaelewa? Wamefika pale hawampi ushirikiano kwenye kutafuta malengo yake. Sababu yeye ameenda pale ili awe striker bora, si ndivyo? Sasa yeye akaniambia akawa ananunua viatu, ananunua mpira, ananunua nguo za mazoezi, anampelekea mtu mmoja mmoja. Mwisho wa siku alikuta anajikuta akikaa uwanjani akiwa anatafuta malengo yake, anapata assist, anapata ushirikiano na nini, anafanikiwa malengo yake.
Ushirikiano mkubwa
Kwa hiyo uchezaji is all about teamwork. Ukisikia hivyo sasa huwezi kuona ubaguzi tena, unaona teamwork. Unasema mtu anabaguliwa, kumbe yeye mwenyewe hashirikiani na wenzake. Na ukija mtu, unajua ile ukifika sehemu mtu anasema umekuja na tukuonyeshe kwamba sisi ni Wandewa.
Wandewa.
Kwa hiyo hichi inabidi pia wachezaji wetu Lugendo wajifunze.
Ya, ni kweli. Na kuna kitu ambacho umekizungumza hapo kwamba anaweza akaenda kule akakuta huku kuna kaufalme fulani kaanza kukapata, akafika kule kakawa kameondoka.
Yes, ndio ambacho anazungumza Choni.
Lakini kama ni mchezaji ambaye kama unavyozungumza anajipambania binafsi, hata kama akienda sehemu ambayo hana kaufalme, manake atapambana. Kwa sababu hata Manzoki ulivyozungumza ni yeye ndo alikuwa anatafuta hayo mazingira.
Apate. Anapambana.
Kwa wachezaji wetu pia wakiwa na hiyo roho ya kujipambania, hata kama akitoka hapo inawezekana akaenda kule na akajipambania Kupata kitu fulani ambacho kitampa nafasi.
Yes. Na mazoezi extra.
Yes.
Wewe unakuta mazoezi yameisha, wewe ndo wa kwanza kwenda kukimbilia noodles sijui na nini, biriani.
Umeshaondoka. Mazoezi yanaanza saa 2, ufika saa 2 dakika 15.
Dakika 15. Na wachezaji wetu wakitoka huku wanaenda kufanya haya mambo, ndio maana hawafanyi vizuri.
Of course huwezi kufika.
Hili lisemwe.
Ila mbona kama Mzize kidogo kuna spirit ya kujituma anayo kiasi inaonekana.
Yes, na kama anayo basi aiongeze.
Yaani utofauti wa Mzize uliopita na huyu wa sasa hivi sio level tu ya kujituma, ni umakini wake, yani kuna vitu vya ziada vinaongezeka kwenye dribbling yake na uwezo wake wa kukaa kwenye nafasi kushoot na kushoot.
Safi. Safi.
Lakini kwenye swala la kujituma alikuwa nalo toka kipindi anaanza. Kuna kipindi alikuwa unaona anajituma sana ila impact hauioni kwenye goli. Sasa hivi kilichoboreka kwake ni kwamba na impact ya kwenye assist na kufunga na yenyewe pia inafanya nini? Inaongezeka. Lakini hata uwezo wake tu wa kukaa na mpira kuna kiwango pia kinaongezeka.
Yeah.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kama ni kweli anatoka anaweza kwenda kujituma. Issue ambayo Lutengano ulizungumzia ya kwamba akienda kule anaweza akawa bado tena akaja kucheza na hizi hizi timu za Yanga akazunguka hapa hapa au akashindwa kwenda kucheza ligi kubwa. Kwa wale nchi kama Misri wanafanikiwa kwenda kutoka pale kucheza ligi kubwa kwa sababu nchi yao hata kwenye rankings za kimataifa tayari ni kubwa. Lakini kwa Mzize usitegemee hata kama Yanga itafanya vizuri kwamba anaweza kutoka hapa direct akaenda kucheza ligi kubwa, kwa sababu nchi yetu kwenye ranking bado iko chini. Lazima apitie kwenye nchi ambayo bado sio ligi kubwa ili apate nafasi ya kuonekana kama alivyofanya Samatta, kisha aende huko.
Tanimu ameondoka hapa ameenda wapi?
Nani?
Tanimu ameondoka hapa ameenda wapi?
Benjamin Tanimu ameenda ligi kuu Uingereza, lakini kwenye huko ligi 1, madaraja ya chini,
Si madaraja ya chini. Sasa hiyo huwezi kupiga hesabu kwamba ameenda ligi kuu ya England.
Kwa hiyo unaamini akitoka hapo Mzize akienda kucheza Ahly anaweza akatoka akaenda England akacheza moja kwa moja?
No, nasizungumzia hapa ni kwamba akienda kwa mfano Morocco akaonekana, si ndio? Akaenda akatoka pale aka upgrade, akaenda ligi yoyote ambayo ipo kwenye zile walau ranking kubwa, kama nchi nyingi zinazopokea, kama kuna nchi kama Ubelgiji, yes, kuna nchi kama Uturuki.
labda Genk Ubelgiji, Uturuki.
Akipata nafasi ya kupitia huko ni rahisi yeye kwenda kwenye ligi nyingine ambayo itakuwa ni kubwa zaidi na umri unamruhusu. Ndio sasa ukumbuke hiyo safari yake ya kwenda, kwa sababu nchi yetu iko chini kwenye ranking, hawezi kwenda moja kwa moja. Kwa hiyo lazima apitie sehemu nyingine, hiyo sehemu nyingine aonekane, aende sehemu nyingine, afu ndo aende kwenye ligi kubwa. Sasa ukisubiri aendelee kusubiria hapa, ukumbuke umri unao unazidi kwenda, na hizo timu za mataifa makubwa umri pia ni miongoni mwa vigezo vya kusajili. So anasajili tu mchezaji ili mradi mchezaji, labda uwe tayari una level ya juu sana ndio unaweza kusajili na umri mkubwa. Kwa hiyo asisubiri, kwangu mimi naona asisubiri.
Sawa, tutarudi cheo utamalizia.
Binafsi mimi sikubaliana nayo 100%.
Yeah, tukirudi cheo utamalizia ile ambacho nakiamini asubuhi ya leo, like ni saa 1:58. Mimi nakwambia muda huu unaweza kuchukua shilingi 1000 ukajipambania na wewe mwenyewe, kwa sababu watu hawakusubirii wakupambanie na vitu vingine.
Hata huyo mzee tunazungumza tunampambania ugali wake, sio timu ya Yanga, ugali wake binafsi.
Yes.
Kwa hiyo
Huyu anayejipambania kwa buku mnaweza mkamuunganisha vipi?
huyu sasa na yeye ni kwamba ugali wake yeye anabidi ashiriki aupate
Huyu anabidi ashiriki na inabidi apambane, sio unakaa tu kizembezembe unategemea ugali unakuingia. Hapana.
Sawa. Jinsi gani?
kwa shilingi 1000 kwenda kwenye menyu yako ya kutuma pesa. Kama unatumia Yas, unatumia Vodacom, Airtel, Halotel au Zantel, nenda kwenye menyu yako ya kutuma pesa nyota 150 nyota 00 alama reli kwa watu wa Vodacom, nyota 150 nyota 60 alama reli kwa watu wa Airtel, nyota 150 nyota 01 alama reli kwa watu wa Yas, na nyota 150 nyota 88 alama reli watu wa Halotel.
Airtel, yeah.
Kisha nenda sehemu ya namba ngapi? Namba 5 kwa au namba 4, lipia bili.
Namba 5.
Ikifunguka nenda namba 3 au namba 4, sehemu ya weka namba ya kampuni au ya biashara. Ibonyeze hiyo namba, itafunguka, itakuletea uwanja wa kuingiza hiyo namba ya kampuni au ya biashara ambayo ni 553111. Ukibonyeza okay, utakwambia weka namba ya kumbukumbu ni 333 au neno Bongo.
Bongo.
Kiasi cha pesa ni 1000 utaingiza baada ya hapo, na kisha utaweka namba yako ya siri na kubonyeza moja kuthibitisha. Utakuwa tayari upo unacheza cheza ndani ya fuko la pesa. Kwa hiyo ni kitendo cha kubahatisha tu kuinyakua na kuondoka nayo.
Sawa. Tunaenda kwenye dunia mpya yenye bata na raha. Tukirudi hapa tutakuwa na kwingineko na tutakuja kumalizia mjadala huu tuliokuwa nao asubuhi ya leo, lakini usisahau tukirudi hapa unajua nilikuwa nataka niwakumbushe kitu. Unajua wakati wa likizo hizi ambazo huwa baada ya msimu kumalizika wa ligi kuu soka Tanzania bara, mashindano mbalimbali ambayo wanashiriki, sijui FA, sijui CAF Champions League, sijui Confederation, kumalizika pote pale wachezaji wanapata likizo kale.
Ndio.
Unajua wachezaji wanaondokaga wanaenda kufanya majaribio huko kimya kimya.
Kimya kimya. Kama baadaye kula bata kumbuka anaenda kujipambania.
Ehe, ndio kujipambania binafsi. Shida wakienda huko unaambiwa njoo saa 5, umefika saa 7 mzungu kashaondoka.
Oho.
Oi.
Kumbe swala la muda ni tatizo hadi kwa
Mbona hiyo ni mbaya sana hiyo.
Umefika hauko fitness na ulienda.
Umefika kumbe kale kalikizo ulikuwa unakula zako bata, alafu ndo umeenda kwenye majaribio.
Haupo fiti.
Na uzuri ukifika kule kuna vifaa wanakuvisha, wanapima kila kitu.
Wanapima, unaambiwa nenda uwanjani, mambo yako lele lele. Si unanielewa?
Oi, kwani nani usimtaje hata mmoja tu?
Wako wengi. Wako wengi shehe.
Ah bwana.
Wewe atafute shehe.
Ah, si hata mmoja tungemtaja fulani bwana.
Si mchambuzi wewe. So hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri kama wanafanya haya mambo mara nyingi zaidi na wanajipambania namna hii, na wengine wanabahatika wanaenda, wanapata, wanaenda.
Au ndo wale kama msimu una
Na kuna wale ambao ndo wanarudi, mbona alikuwa Ulaya huyu, picha kweli zinaonyesha alikuwa Ulaya, alikuwa wapi, alikuwa Afrika huko Morocco wapi, lakini mwisho wa siku alikuwa vacation. Si ndivyo? Si inakuwa vacation au?
Ila swala la aibu, umepambana umeenda afu unafika kule unaambiwa haupo fit. Wewe unashughulika kushindwa kujijenga, ulikuwa unaendaje kufanya majaribio bila kujijenga mwenyewe?
Tunawapenda, tunawatakia mema. Kwa hiyo tunatamani tuwaone mkifika sehemu pazuri zaidi. Kwa hiyo mkiwa mnaenda huko basi mkumbuke hata kupata fitness ama kujiandaa kabla mjaenda huko. Unajua ile Tanzania tumezoea hapa bwana. Kunafika sehemu tunapenda sana watu wetu. Unajua tuna ukarimu sana na hata watu wa nje wakifika wanasema hilo. Fika sehemu hata mimi nikifanya vibaya mtu hawezi kusema nimefanya vibaya uwanjani. Unajua haya mambo yapo. Sasa kule wenzako hawaoni hilo.
Ukishuka umeshuka.
Umefika kule umechoka bwana, huyu hatuwezi. Lakini kumbe wewe ni bora. Lakini huku labda sifa zilikuelemea.
Au ndo anaishi na ule msemo kwamba anayejua anajua. Hata ukimwamsha usiku wa manane ana uwezo kukuonesha kwamba anajua. Wenzako hawaangalii hilo.
Na hii kidogo sasa hivi kwenye ligi imekufa. Hata kwenye ligi ilikuwepogo. Zamani kuna wachezaji walikuwa hawafanyi mazoezi kabisa.
Mamwinyi fulani hivi.
Anaangalia kocha vile anavyo, hii yote hii si ujinga, mimi dakika 5 nyingi niingize uwanjani hapa sio.
Na hii mpaka mtaani kwenye timu za muulize Choni, anapata kama kocha wa timu za kawaida huku chini kuna wakati unafika mtu baada ya kufanya mazoezi kwanza ya utimamu, mtu anataka boli
Ndondo. Hata Bongo FM ipo hiyo. Hivi imekuwaje?
Hiyo ni 100% alichosema Peter Lugendo.
Kocha, shida iko wapi?
Shida ni uvivu.
Hawa wachezaji huwa mnawakabili vipi? So vivo sasa sometimes ujuaje sijui.
Uje kuna ujuaji.
Maana mtu anasema hichi anafanya kocha hii training mimi au ni cheo huyo?
Mimi kwa nini nianze kunyoosha miguu hata na amna Cheyo ni mpambanaji sana na anapitia naye changamoto hizo hizo.
Sawa.
Anaweza akaimba jamani tuanze na mazoezi sijui nini nini.
kama kapteni.
Nice anacheza mpira huko sehemu zingine.
Ni mentality cheo au kwa sababu gani hii inakuwepo? Ni mentality au kwa sababu yani hili janga limekuwa kubwa sana. Yaani mameneja wengi wanakupigia simu.
Kwa hiyo kumbe ni hadi kwenye hizo timu kubwa bana. Mimi nikajua ni vijana wa mtaani ambao mpira wanaweza wakawa wanauchukulia kama yeah.
Wa mtaani si ndo wanaenda huko, ndo hao tunaishi nao huku.
Yaani si ndio inaanza huku.
Basi ni changamoto sana hii.
Lakini ukisikiza na role model wao wanakuwa Ronaldo. Lakini ukisikia Ronaldo yeye mwenyewe unasikia anaenda mazoezini, anabaki
Si unakumbuka juzi tukibwagizo cha Angalambali cha Chisano kile. Mchezaji mazoezi saa 1:30 alifika kumbe saa 12 huko.
saa 11.
Kashafanya mazoezi, kaenda zake swimming, ndo anaenda kuanza.
Yeye anamalizika, yeye anaendelea. Kuna siku tena alizungumza hapa. Kuna jamaa mmoja kaenda kusainiwa Man United sijui wapi Real Madrid, anafika hivi mazoezi yameisha. Yeye anajua basi ni kukimbilia labda cinema, kutizama movie, kumbe wenzake wanaingia tena gym.
Wanabaki.
Sasa juza watu wanaendaga wapi?
Hiyo nje ya programu ya mwalimu hiyo maana yake.
Nje ya program ya mwalimu. Bongo hapa nitafutie huyo.
Yeah.
Nitafutie huyo ambaye si ndio maana yuko Ulaya.
Samatta alifanya hivyo. Sasa unajua watu sijui kwa nini wanashindwa kuiga. Samatta alisimulia kabisa kwamba yeye anatoka Mbagala mechi mazoezi saa 3 saa 2, yeye kashafika saa 12 kalala.
She. Unadhani Ulaya unaenda hivi? Ndio maana yuko Ulaya shehe. Ndio maana yuko Ulaya. Yaani haya mambo bwana. Sisi tutaishia hapa hapa.
Determination, inabidi watu waongeze ile determination.
Sisi tutaishia hapa hapa Simba na Yanga.
Kuwa determined unataka nini na ni kitu gani ukifanya.
Na ukiingia Simba na Yanga unawekwa bench.
Hey.
Amekuja pale kijana ametoka kwao huko sijui wapi huko ameona bongo hapa maisha mazuri.
Zimbabwe sijui wapi huko kapagawa anautaka mpira.
Sawa, tumeingia kwenye kwingineko eh? Tumemaliza hiyo.
Aha, naomba nimalizie jambo langu.
Malizia jambo.
Irene, kwenye issue ya wachezaji mfano kutoka timu ambazo labda timu za wenzetu zina faida ya kuuza wachezaji kwenye mataifa ambayo karibia yana understanding kubwa ya mpira wa miguu. Mfano tunapozungumza akina Ahly hawa kuwauza wachezaji Ubelgiji, kuwauza wachezaji huko ni kawaida kwao.
Faransa huko.
Unajua kwenye mazingira ya mpira kuna vitu viwili ambavyo vinaweza vikakufanya wewe ukajulikana. First ni kushiriki ligi ambazo zipo karibia na wenzetu. Mfano hawa TP Mazembe mpaka wanauza wakina Mbwana Samatta, akina hawa wachezaji kwenda nje. Hawa akina Ahly wanauza hao wachezaji. Ahly anashiriki ligi ya mabingwa ya dunia, si ndio? Ehe, kombe la dunia la vilabu anashiriki.
Yes, ahalia.
Anaenda anacheza hiyo michuano sijui ya Arabic Cup ambao wanaenda kushirikisha kwenye hizo naniliu.
Yani
Hayo maeneo yote ambayo wachezaji wanaonekana kwenye hayo maeneo, ndio maana wachezaji hao ni rahisi kutoka. Sasa sisi tunaweza tukafikia kwenye hilo eneo, tukafika kivipi? Sisi tuna maeneo mawili. Kuna hiyo kwenye vilabu, kuna timu ya taifa.
Tukishiriki vizuri kwenye vilabu tukafika kwenye hizo ngazi, tunaenda tunacheza kwenye ligi ya mabingwa mfano, tunaenda kushiriki fainali Confederation, tunacheza fainali, tutaenda kushiriki hii michuano ya ligi ya kombe la dunia la vilabu. Tukifika huko wachezaji wataonekana.
Yeah.
Tukishiriki kwenye timu ya taifa vizuri, timu ya taifa ikafanya vizuri, nafika hatua za nusu fainali, kwenye robo fainali, tunafika tunacheza dhidi ya mataifa makubwa, tuna uwezo wa kuonekana kwa hao wachezaji.
Yeah.
Tusiwe na kasumba ya kusema sisi hatuwezi tukauza wachezaji kwenye hayo mataifa kwa sababu ligi haijaendelea. No, yani hicho kitu hakiwezekani. Tuna uwezo wa sisi wa kutengeneza wachezaji kupitia hayo maeneo, aidha kwenye kushiriki kwenye ngazi za juu za hii michuano kama ambavyo wanafanya wenzetu, ama timu ya taifa kufanya vizuri, kwa sababu hata hao wenzetu sasa hivi, mfano unazungumza timu kama Ivory Coast, wachezaji wanakuja kucheza, kuna baadhi ya wachezaji wanatoka Ulaya wanakuja kucheza kwenye timu za taifa huku ili watengeneze namba kwenye vilabu vyao Ulaya. Yaani mchezaji anaambiwa yes, ehe.
Ajipe ile taratibu, maana kiwango anacho, nini anacho.
Sasa kama wao wanaweza wakafanya hivyo wakajikuza kwenye timu za taifa, kwa nini sisi tusifanye hivi? Na kuna siku hapa Chisano alituambia Msuva wakati ameenda kucheza kwenye klabu yake ya Al Jadid kama sikosei, alienda na kakake kwenda kutibiwa kwenye hiyo, aliomba kakake akatibiwe, si ndio?
Lifalde. James mdogo wake.
Amefika kule, wapo mazoezini, watu wanamwambia Msuva, mbona huyu jamaa ana kiwango kuliko wewe? Wanaenda kuangalia profile yake, wanakuta hajacheza timu ya taifa, akamwambia huyu jamaa arudi kwenye kucheza timu ya taifa, sisi tunamchukua. Sasa hivyo ni vitu ambavyo vinakupa wewe task ya kwamba nikifanya hivi kwenye timu hii, kwenye hii naenda kufanya vizuri na mfanya mzuri kwenye ligi ya wanawake. Ligi ya wanawake sisi sasa hivi Tanzania hakuna timu ambayo inatufikia kwenye hizi timu za Afrika, huu upande wa Afrika na kati na mashariki.
Kusini mwa Afrika kwa
Mtu anatufikia sisi kwenye kuuza wachezaji, na hawa wachezaji wanatoka ligi ya ndani hapa wanaenda Ubelgiji, wanaenda Uturuki, wakitoka hapo ndo wanaenda kwenye timu hizi nyingine. Sasa hivi tuna mchezaji anacheza nani Abion sasa hivi, Aisha. Ametoka wapi? Ametoka Yanga, amefunga goli 35.
Mchezaji anaitwa Clara na alikuja hapa na alikuwa.
Yes, alikuja hapa.
japo soka la wanawake lina ulimwengu wake.
Hawa wote wanatoka, no, sio ulimwengu, hawa wametoka huko kwa soka limeanza kutengenezwa, ulimwengu wa soka umetengenezwa kwenye ndani ya hii miaka mitatu minne
Hii mada ni pana sana.
Ewa.
limetengenezwa, na kwa sababu Simba anacheza ligi ya mabingwa, JKT anacheza ligi ya mabingwa.
Sawa.
My question is one. Kwa sasa hivi hatuwezi. Lakini kwa hiyo misingi
Choni.
Sio hatuwezi, hauwezi
unayoifikiria tutaweza.
Choni na Cheo.
wewe, tunaweza.
Cheo, ili swala labda
Hatuwezi bwana wewe.
Tumebaki mimi na wewe sasa onea.
lipewe mada yake ya siku.
Tumebaki mimi na wewe onea sasa. Tunaweza tukazungumza.
Ili swala labda lipewe siku yake maalum, lijadiliwe kwa upana wake, kwa sababu ni refu na haliwezi kuisha.
Sawa.
Japo mimi nina maswali kuhusu mechi ya jana, nifunge.
Yeah.
Kuna vitu natamani toka jana nimekuwa natafakari kuvichambua.
Tunakula muda wa Simba hapa sasa.
Toka jana nimekuwa nikitafakari kuvichambua, nimekosa pointi nzuri za kuchambua.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema ngoja nataka nijiulize tu.
Aka kwa uchache sana, ungeenda too straight.
Nataka tu nijiulize. Hivi kama mechi una timu inakwenda kwenye mechi ambayo ni mechi, miongoni mwa mechi ngumu kwenye ligi husika, alafu ndio siku hiyo anafanya mabadiliko ya kuingiza wachezaji ambao huwa hawapati nafasi mara kwa mara zaidi ya wanne kwenye mechi hiyo, huyu kocha alikuwa amedhamiria kufungwa au alikuwa nini anakitafuta? Najiuliza kwa kocha wa Singida. Ila pia kingine ambacho nilikaa najiuliza, mechi ya Yanga na Ken Gold, Ken Gold ndio wa mwisho kabisa kwenye ligi, ila wachezaji walikuwa wanafunga magoli na wanashangilia. Ila mechi ya jana Mzize kafunga, hata sura ya tabasamu haikuonekana, hakushangilia. Akafunga ule goli la pili mwingine naye hata kufunga, yani walikuwa wanajua kwamba lazima watafunga au nini kilikuwa kimesababisha mpaka hawana hata morali.
Sasa hiyo si kawaida.
Lakini kitu kingine ambacho najiuliza, kitu kingine ambacho pia najiuliza, kwa nini kipindi cha pili ambacho baada ya wao kufanya mabadiliko timu ya Singida ilicheza mpira mzuri kuliko kipindi cha kwanza?
Afu
Ina maana kocha ni kweli kwamba alikuwa hajui kwamba wachezaji ambao walifanyia mabadiliko, ambao waliwaanzisha benchi, ambao kwenye baadhi ya mechi walikuwa wanaanza, ndio walikuwa na kiwango bora kuliko walioanzisha. Mwisho wa siku tunabaki kujua tu ya kwamba hii mechi kocha ana vitu vingi vya kujibu kwa nini alifanya alichokifanya jana, mechi ikawa rahisi kwa Yanga.
Nilikuwa nataka leo nije na mada lakini sijui imekuwaje bwana, hii mada iliyozuka hapa katikati imenipita. Nilikuwa nataka kujiuliza. Jana nimekaa sehemu nikawa nasikia watu tu wanazungumza kwenye kijiwe. Najua vya kahawa, vya kahawa.
Vijue vya nongo au
Nongwa mimi wapi tena nongwa kahawa. Chambua boli. Mimi hapo nimekaa zangu na mimi napiga mambo yangu. Sasa huku na huku nasikia hivi timu za ligi kuu zina ndugu? Swali kwa wadau.
Swali kwa wadau wa YouTube pia wanakufuatilia.
Ehe, mimi nikasema hii sehemu sasa nisikilize vizuri. Kuna ndugu bwana. Yaani Simba na ndugu zake, Yanga na ndugu zake. Hivi kuna ukweli kwenye hili kwamba kwenye timu za ligi kuu kuna watu wana ndugu zao?
Ni ngumu kuithibitisha, japo unaweza ukahisihisi, ila ni ngumu kuithibitisha.
Ila watu wana ndugu zao.
Unaweza ukahisihisi kwa sababu hata hizi clubs huwa zinasaini mikataba ya ushirikiano kati ya klabu moja na klabu nyingine. Huenda kwenye ligi ya ndani ikawa haionekani, lakini ikawa kwenye ligi ya ndani huwa haionekani ikifanyika hivyo, lakini kama kuna watu ambao wanaonesha ushirikiano ambao unaonekana waziwazi, basi hizi timu zilizokutana jana ni miongoni mwa timu ambazo huwa zinaonesha ushirikiano kuanzia kocha, wachezaji.
Hapa hapa. Sijai kuona. Wanaubia. Maana mechi ya jana, mechi ya leo.